Umeniuliza hapo, nimemsikia Cosma hapa akisema leo Simba wanaenda kuogelea minoti. Bana, kuna mtu mmoja anaitwa Al Awadh anaimiliki ile sheli ya, anamiliki ile mnaita Lake Oil Group ama ni kampuni ya Shell. Bwana, huyu jamaa ni bilionea mwenye umri wa miaka 36 tu, ni Mtanzania, lakini kampuni yake ina utajiri wa dola bilioni 1 hadi hivi sasa. Ina maana Simba inatajwa kwamba wanaenda kuwekeza Simba. Simba wanaenda kusaini dili nono ama mzigo mzito mkubwa, ama wanapata udhamini mkubwa sana kwenye hii dili. Ina maana itakuwa Simba ni timu ambayo inadhaminiwa na pesa nyingi zaidi kwa mwaka. Yaani huu mkataba ambao wanaenda kuusaini leo unakuwa wa kihistoria. Unakuwa ni mkataba wa kihistoria ambao Simba wanaenda kukunja dili leo hii. Ina maana wanaenda kutengeneza pesa nyingi sana kutoka kwa huyu mwamba. Kwa naweza kusema ni wapongeze tu kwa issue kama hiyo. Nikija kwa Big Man, Simba wanaotumia mchezo wa Big Man kama sehemu ya kujiandaa kuelekea katika ile michuano ya kombe la shirikisho hapa Afrika. Unajua kwa muda mrefu kuna wachezaji wa Simba walipohaja pata nafasi ya kucheza mechi zao, na ndio maana Simba wakaona wacheze huu mchezo siku ya Ijumaa ama tarehe 27 ili waweze kujiweka sawa tayari kwa michuano hii ya kimataifa. Simba hapa anamwaza zaidi Al Masry kwenye michuano hii ya kimataifa. Bado sioni kama Big Man yupo tayari kukutana ama kushindana na Simba. Simba ni heavyweight kwake, Simba ni msulu mzito sana kwake. Lakini Simba hapa mechi anayoitaka yeye ni ile mechi ambayo inafuata ama mechi inayofuata kwenda kukutana katika michuano ile ya kombe la shirikisho na Al Masry. Kwa hiyo kwangu mimi naamini target kubwa ya Simba kwenye michuano hii ama kucheza mchezo huu wa kirafiki ni daraja tu kuelekea katika ile mechi ambayo inafuata ambayo wanaenda kucheza na Al Masry. Isingewezekana Simba leo hii aende kucheza na Al Masry bila kucheza mchezo wowote ule wa ushindani. Kuna wachezaji ndio wapo timu ya taifa, kina Kapombe, kina Mohamed Hussein, watapata nafasi ya kucheza mechi zao ama watapata nafasi ya kucheza mchezo wakiwa na timu ya taifa. Lakini ukija upande wa pili kuna wachezaji wapo kambini tu Msimbazi pale, nyota wengi kama kina Elie Mpanzu Kibisawala, ambaye nimemsikia jana anasema, kuna clip moja imetrend jana anasema hajafikisha ubora kwa 80%. Na mimi nimeshawahi kumwambia Salum hapa.
Mpanzu pale hajafikisha ubora.
Yani Mpanzu unayemjua mimi,
Ah, jamani, hebu muwahurumie watu sasa.
Mpanzu unayemjua mimi sio huyu unajua. Mpanzu unayemjua mimi ni mchezaji wa kiwango cha juu sana. Mpanzu ni mchezaji mwenye kiwango cha juu sana. Amini nakwambia. Kwenye ligi ya Tanzania Mpanzu akiwa kwenye ubora wake hakuna zaidi yake. Hakuna mchezaji ambaye anaweza kaja kugusa kwenye level za Mpanzu, Mpanzu akiwa kwenye ubora wake. Hiyo nakuhakikishia. Yaani kama kuna mtu atanibisha, anaweza akaweka hata mzigo hapa.
Kwenye 100% ni ngapi pale kwa Mpanzu?
Yaani saizi Mpanzu, yani kwangu mimi, yeye amesema 80 hajafika. Mimi namuona anaitafuta 70 na yani 70 na ndo anaitafuta wakati huu. Mpanzu akifika kwenye ule ubora wake ambao mimi namjua, nilikuwa namuona akiwa Vita Club ama alikuwa anakitwanga kule Adventure Congo. Amini nakwambia hakuna mtu ambaye atagusa anga zake kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Na ndio maana mimi kila siku nawaambia Mpanzu Tanzania anapita tu. Sasa kwa mechi kama ya kirafiki kama hii lazima atengeneze fitness. Kuna mtu jana nilikuwa Tanzania anapita tu.
Mpanzu anafanyaje?
Yaani Mpanzu hapa amekuja yupo njiani. Kuna sehemu anaelekea.
Bwana wewe,
Amini nakwambia.
Kwa hiyo yale yote yaliyokuwa yakisemekana
tuheshimiane napoelekea. Yaani yeye kwa nini asingepita huko sasa? Yaani kwamba hapa ni sehemu ya kupita?
si ndio hapo sasa. Ehe.
Amekuja Tanzania kwa sababu ni ligi inayouza. Amekuja Tanzania wakati huu kwa sababu Simba ni brandi kubwa. Unajua hamna timu yenye brandi kubwa kama Simba kwa Tanzania nje ya yaani ukizungumzia sikiliza Huseni, ukizungumzia brandi kubwa
Wapi? Tanzania au Afrika? Sio nikusikilize, nipe hoja mimi nikusikilize. Tanzania au Afrika?
yani kabla ya hizi timu, mfano kabla ya Yanga kuanza kufanya vizuri, subiri basi, ngoja nikujibu.
Mbona unanizungusha? Simba timu wapi wapi?
Kwa Afrika hakuna, yani kwa timu za Tanzania hapa hakuna timu yenye brandi kubwa kama Simba. Hiyo naomba uelewe.
Yaani wewe
Simba imeshajitangaza kimataifa. Na unakumbuka Ali Maaloul wakati anakuja kucheza AFL hapa na Simba, aliulizwa ni timu gani inazungumzwa zaidi Misri? Alisema Simba.
Kwa sababu inaenda kucheza huko.
Hiyo ndio brandi sasa.
Kwa hiyo tukisema Kongo watahitaji Simba.
Unajua
Yanga ambayo imeenda kucheza na TP Mazembe.
Yani Kongo, timu za Tanzania karibia zote zinajulikana. Nazungumzia zile sehemu, mfano Afrika Kusini, si watu wanaizungumza Simba.
Haya, Yanga wanashindwa kuijua Afrika Kusini.
Inajulikana, lakini Simba kuna brand wameshaitengeneza.
MWAYOMBO, tuheshimiane.
Yaani Simba, mimi nataka nikwambie kitu.
Ah, hapana. Umechoka kuchambua, pumzika.
Na naomba
Uwezi, sasa tunakubalije?
naomba uelewe kitu kimoja. Naomba uelewe kitu kimoja. Brand ya Simba, yani kwa Tanzania Simba ndio timu yenye brand zaidi, kubwa zaidi nje ya mipaka kuliko timu yoyote, afu zinafuata timu nyingine.
Kuliko timu yoyote.
Naomba uelewe.
Kwa hoja ipi ya msingi unazungumza hicho?
Inafuata ipi?
Kwa yani hoja yangu ya msingi ni kwamba Simba ilikuwa timu ya kwanza kufanya vizuri kimataifa. Umeona?
Wengine wamefuata historia, lakini unazikumbuka huko nyuma.
Yes. Ngoja nikukumbushe kitu. Unakumbuka kwenye michuano ya mataifa Afrika 2019 Tanzania tulienda kushiriki. Umeona? El Hadji Diouf alisemaje? Alisema Tanzania kuna timu inacheza mpira mzuri sana inaitwa Simba. Lakini nashangaa
Sio kwamba wanachanganya jina ile inayovaa jezi zile ndo wanajua inaitwa hivyo.
Subiri basi. Akasema lakini nashangaa kuona timu yao ya taifa haicheze vizuri. Akauliza ina maana ile Simba ambayo kimataifa huyu inacheza mpira mzuri, wale wachezaji ambao wanacheza kwenye kile kikosi sio wa Tanzania? Kwa nini wamekuja kwenye michuano hii ya mataifa Afrika wacheze vizuri? Unajua mimi napozungumza Simba ni brandi kubwa zaidi kwa Afrika hapa kuliko timu zote, kwa timu zinazotoka Tanzania. Mwe mnanielewa kitu kimoja. Tukienda Afrika Kusini, brandi namba 1 ni Mamelodi Sundowns. Kwa nini? Kwa sababu wakati mpira wa Afrika unakuja kupiga hatua ama unakuja kupata maendeleo makubwa kibiashara. Unajua soka la Afrika limeanza kutamba kuanzia miaka 2016 hapo. Ndio watu wanafuatilia CAF Champions League, watu wanafuatilia michuano hii ya kombe la shirikisho. Hapo awali haikuwa hivyo. Umeona?
Ndio.
Mamelodi ikawa timu ya kwanza kutoka Afrika Kusini kujitangaza kimataifa. Leo hii Afrika Kusini Mamelodi haina mashabiki wengi. Umeona?
Ndio.
Lakini nje ya Afrika kila mtu shabiki wa Mamelodi. Hadi Tanzania kuna mashabiki wengi. Hata hapa nilipokaa mezani, kameramani wetu ni mashabiki wa Mamelodi inajulikana. Na huyu ni Orlando anasema Lakini wapo watu wengi sana ambao mimi nawajua ni mashabiki wa Mamelodi Sundowns.
Salumeni Orlando.
Umeona? Yes, kwa Tanzania hii na jezi zao nyingi tunaziona mtaani zinauzwa.
Tuje hapo unaposema ni wakubwa, hapa kwa wakubwa unaposema wewe.
Sasa tulia basi, naendelea kukutolea mfano. Ukienda Morocco, timu namba 1 ni Wydad Athletic Club. Umeona? Lakini ndani ya nchi pale haiwazidi Raja Casablanca mashabiki. Kwa nini wanachukua mashabiki wengi? Kwa sababu wao wameshatangaza jina kimataifa kwa muda mrefu. Tukitoka hapo na kuja Misri kwenye mpira wao, kuna Zamalek na nani na Al Ahly. Lakini bado Al Ahly anakaa mbele pale kimataifa, ni brandi kubwa.
Sasa hiyo hoja nyepesi unatuambia Al Ahly, nani asiyejua sasa?
Kwa hiyo hata Tanzania kati ya Simba na Yanga, brandi kubwa kimataifa ni Simba.
Kwa hiyo tukija Tanzania,
Yaani hata kitokea kampuni ya
Kwa
Kwa timu za Tanzania.
kimataifa.
evidence zipi? Wote umetoa evidence.
Wewe nani kakwambia Simba ni kubwa kuliko Yanga?
Yaani sikiliza basi. Kimataifa, yani kimataifa unavyoizungumzia Simba, Simba ndo timu ya kwanza kuonyesha njia zingine zipite. Umeona? Simba imeanza kufanya vizuri kimataifa muda mrefu sana. Umeona? Kabla hizi klabu zingine. Baadaye sasa hata kwani Yanga wameiga wapi kufanya vizuri kimataifa? So wamekuja kuchukua kodi Simba. Unajua Simba na Yanga ni kama mapacha. Baada ya kuona Simba anafanya vizuri kimataifa, sawa? Hata Yanga wakapata wazo la kuja kuamini bwana tunaweza kufanya vizuri kimataifa.
Yaani
Ukizungumzia Simba hivi sasa kimataifa, wana kama misimu 6 hivi Simba wanafanya vizuri. Lakini Yanga ukizungumzia kimataifa kwenye historia yao, ukitoa shirikisho walifika makundi ule mwaka mpaka finali mwaka wa kwanza, wamekuja mwaka wa pili wameishia robo finali CAF Champions League, mwaka wa tatu wamefeli. Umeona? Wamerudi wameishia makundi. Ndio maana nimekwambia ukizungumzia hizi timu mbili, ulizia Simba, ulizia Yanga nje ya Tanzania, Simba ni brand kubwa. Yaani hiyo tutaongea mimi na wewe hadi mwakani.
sawa. Kwa mafanikio yapi unayozungumza wewe? Ili brand ije ni nini shida haswa kinachohitajika hapo?
Yaani ni timu kufanya vizuri. Simba Simba kapiga vigogo wote hapa Afrika unaojua wewe.
MWAYOMBO, yani Yanga
Hiyo tu inampa jina.
vigogo wapi unawataka sasa wapigwe?
Okay, kwa siku za karibuni Yanga kampiga kigogo yupi? Simba kapiga Al Ahly Sporting Club. Simba kapiga timu ambazo zishafanya vizuri kina El Merreikh.
Nje au ndani ya nchi?
Yaani hizi mechi za kimataifa.
Kwa Mkapa.
Yanga
Yes.
Sasa
Aya, Yanga kamfunga Al Ahly kwa Mkapa.
kampiga Al Hilal.
Twende taratibu basi. Yanga kamfunga Al Ahly kwa Mkapa. Unapomfunga Al Ahly zaidi ya mara moja, Afrika yote inasimama.
Wapi imeandikwa ukimfunga Al Ahly wewe ndo unakuwa giant hapa kwa Tanzania?
Subiri. Yani unapomfunga Al Ahly kwenye hizi mechi kubwa, amini nakwambia watu wote wanakuja kushangaa. Kwanza wanataka kujua Simba kipindi kile amepigwa 5 na Al Ahly amepigwa 5 mchezo wa kwanza. Nakwambia mechi ya pili Simba anashinda 1-0, watu wanajiuliza hii timu kwa nini ishinde? Al Ahly amekuja kujiuliza kama mara tatu anapigwa. Hicho kitu kimefanya Simba watu waijue sana nje ya mipaka ya Tanzania na kuanza kuizungumza kwa ukubwa. Amini nakwambia Yanga
unaizungumzia Simba ipi? Ile ilikuwa hii inayojenga timu au ile?
Hata hii Simba inayojenga timu, mimi baada ya draw kutoka Al Masry anakutana na Simba, waliandika pale kwenye ukurasa wa King Foot, wakaandika Simba, yani Al Masry anaenda kukutana na Giant, wakati Zamalek anaenda kukutana na Kibonde. Kibonde ni nani? Stellenbosch. Stellenbosch ana historia ya kutisha kwenye michuano hii ya kimataifa. Lakini watu wa Misri wote walikuwa wanamuonya Al Masry, wanamwambia unaenda kukutana na timu ngumu ambayo hutakiwi kwenda kichwa kichwa. Ndio maana nakwambia Yes.
watu wa Misri?
Kurasa ya Misri King Foot. Mimi napenda kufuatilia mpira wa Afrika. Walikuwa wameandika pale Simba ni timu ngumu kwa Al Masry, hata tukija kwenye poti kuelekea kwenye hii michuano ya kimataifa ama kwenye michuano ya kombe la shirikisho, Simba alikuwa juu ya Al Masry kwenye poti, alikuwa poti A. Simba ndio maana
kutokana na alichokifanya kabla ya kuingia hapo,
mimi sikatai, na ndio maana mimi nimekuwa nikimwambia Salum, nimefanya naye interview sana, nilikuwa nikimwambia kila siku Simba wanatakiwa waone aibu sasa. Aibu ya Simba itokee wapi? Simba wanatakiwa kuchukua ile kombe la shirikisho. Yaani Simba mimi msimu huu wasipofika fainali, wasipochukua ubingwa wamefeli. Yaani Simba ni sawa na yule mwanafunzi ambaye ametoka chuo kikuu.
Unaonaje wachukue ubingwa kwanza? Sawa sana mwanafunzi
ambaye ametoka chuo kikuu afu amerudi kusoma huku Olevo. Kwa nini nakwambia hivyo? Simba ni timu ya CAF Champions League. Ukiwa timu ya CAF Champions League, ukija shirikisho unatakiwa kuchukua ubingwa. Na kutolea mfano TP Mazembe, unaona walitoka shirikisho wakaja kwenye michuano hii. Walitoka CAF Champions League mwaka 2017 wakachukua na 16 nakumbuka, wakashuka huku wakachukua ubingwa. Ili walionyesha sisi ni wakubwa. Toka hapo Raja Casablanca alitolewa na Yusuf Dabo, yule kocha wa zamani wa Azam. Umeona? Akaona nimetolewa kwa bahati mbaya, akaangukia shirikisho. Ilikuwa mwaka 2000 na ilikuwa mwaka 2021. Akachukua ubingwa. Umeona? Zamalek Sporting Club miaka miwili amefanya hivyo. Anatolewa kule juu, anashuka huko anachukua ubingwa kwa sababu yeye ni timu ya CAF Champions League. Ukiwa timu ya CAF Champions League unapokuja shirikisho inatakiwa kila mtu akuogope. Ndio maana nimekwambia hivi, Simba kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho, hata kama wanajenga timu, ikionekana wamefeli kuchukua ubingwa, wamefeli kufika fainali, watakuwa wamefeli tena. Ikisha robo fainali itabidi tuwabatize sasa jina iwe rasmi, Simba ni mwaka robo.
Simba ni timu ya klabu bingwa.
Simba ni timu ya klabu bingwa ambayo imezoea kufanya vizuri klabu bingwa.
Tarejea kwa
Bwana, kwa mfano ikitokea labda Simba pamoja na Yanga wote wanatafuta mdhamini mkuu wa kukaa kwenye jezi pale kifuani. Tuseme kwa mfano kama sasa hivi Simba yuko na MBet, si ndivyo? Yanga wapo na SportPesa. Ikatokea sasa wote wanalamba dili kutoka kwa mtu mmoja, Simba pamoja na Yanga. Tuseme labda mwisho wa msimu huu, haijalishi bingwa atakuwa nani, lakini msimu umeisha, wote wanatafuta mdhamini wa kukaa kwenye jezi pale kifuani. Nani ambaye atalamba dili kubwa la pesa ndefu na kwa nini? Hilo pengine huenda likawasaidia pia wachambuzi, wasikilizaji wetu kuweza kutambua kwamba kwenye upande wa branding kuna mmoja ambaye yuko juu ya mwenzake au brand yake imekuwa kubwa kuliko mwenzake.
Na kwenye hili ninapojibu, naomba watoto wa mwaka 2000 watulie. Ikitokea mimi naamini kampuni inatoka nje ya Tanzania inataka kuwekeza Simba na Yanga, lazima itaweka pesa nyingi Simba. Yaani kwa brand, unajua Simba wamejipambanua kimataifa kwa muda mrefu sana. Simba wameshaanza kuandika historia hii kimataifa muda mrefu. Na kumbuka Simba ikiwa haina uwekezaji mkubwa sana, mwaka 2003 Simba ilitoa Al Ahly, ilitoa Zamalek Sporting Club. Zamalek kipindi hicho alikuwa ni bingwa mtetezi wa CAF Champions League. Akaja kukutana na Simba kwenye ile hatua ya mtoano, Simba akashinda 1-0 Dar es Salaam, lakini mechi ya pili walivyoenda ugenini Simba akaweza kufungwa bao 1-0 kwenye mikwaju ya penalti. Juma Kaseja akawa shujaa. Mwisho wa siku wakaweza kuibuka na ushindi na kwenda katika ile hatua Inayofuata. Umeona? Sasa ukija sababu kubwa ambayo mimi naamini Simba anakuwa na brandi kubwa kuliko Yanga kimataifa ama nje ya Tanzania ni kwa sababu ya kufanya vema kwa muda mrefu kwenye michuano hii ya kimataifa. Yaani jina la Simba halijaanza kuandikwa jana. Tangu mwaka 2003 huko Simba inajulikana. Na hii ilijulikana kwa nini? Simba kumfunga kigogo. Unajua hamna sehemu nyepesi ya kutengeneza brandi kama kumpiga kigogo. Kwani brandi ya Mamelodi imekuwaje? Brandi ya Mamelodi Afrika Kusini ilikuwa chini. Lakini brandi ya Mamelodi imepatikana baada ya kuwa anawatesa kina Al Ahly. Sasa anawapiga 5, anawapiga ngapi? Watu wanaanza kumfuatilia. Leo hii Mamelodi ina mikataba mikubwa sana Afrika Kusini pale. Imesaini mikataba mpaka na makampuni ya nje huko. Umeona? Yes. Ina ushirikiano na Jay-Z. Unajua Jay-Z anawekeza pesa nyingi sana Mamelodi pale. Kwa hiyo ile imetokana na nini? Na Mamelodi brand yake kuwa kubwa.
Jibu swali sasa.
Ehe. Sasa tulia basi. Kwa hiyo kati ya Simba na Yanga, hata mimi najua Hussein unabishana na mimi hapa, lakini uhalisia unaujua.
Sina uhalisia naojua mimi.
Ehe. Ukiacha Yanga kufika fainali kombe la shirikisho mwaka juzi, umeona? Yanga alikuwa hana historia yoyote ya kutisha hapa Afrika, tofauti na Simba. Yaani wakati Yanga anaanza kujitafuta ule mwaka 2021 22 kufika fainali kombe la shirikisho, yes, Simba alikuwa ameshatengeneza brand ipo inaishi.
22 23.
Umeona? Yaani Simba tangu miaka 2019 huko Afrika inamjua Simba ni nani. Umeona? Simba anaongoza kundi mbele ya Al Ahly Sporting Club. Na ili uwe mkubwa lazima wapige wakubwa. Umeona?
Sawa.
Simba hicho kitu ameshakifanya, ametandika wakubwa. Umeona? Akakaa juu ya wakubwa. Leo hii tunaiona Simba ile pale. Ndio maana Simba hawezi kutumia nguvu nyingi kuitengeneza brand yake. Brand ya Simba lazima imeshasimama. Yaani Simba huwezi kuanza kutumia nguvu nyingi kuitangaza. Umeona? Ukienda sehemu yoyote saizi ya Afrika, watu wanaijua Simba. Umeona? Mfano mkubwa, Mbwana Samatta ni mchezaji mkubwa. Mbwana Samatta amechangia kuikuza brand ya Simba kwa kiasi kikubwa sana. Samatta amepita Simba. Ukizungumzia historia ya Mbwana Samatta, alionekana CAF Champions League, Simba wanacheza kipindi hicho, TP Mazembe akamuona akamvuta, akaenda Kongo. Leo hii yuko wapi? Amepita EPL. Ulikuwa ukiangalia kwenye profile yake pale, unaiona klabu ya Simba.
Mayele yuko wapi?
Hiyo sasa Mayele anacheza EPL. Wewe kati ya Mayele na Samatta nani mchezaji mkubwa?
Samatta.
Yaani Samatta ni mchezaji mkubwa ambaye ameshajipambanua hapa Afrika. Kwa hiyo ndio maana nakwambiaje, Yanga ni timu kubwa Tanzania. Lakini kwa upande wa brand ya hizi timu kati ya Simba na Yanga kimataifa, Simba amemwacha mbali sana Yanga.
Na
Embu
Hauja.
sio Yanga peke yake hapa Afrika Mashariki
Yani Afrika Mashariki yote hii.
mimi naomba.
Wakati huu, yani wakati huu Simba ni brandi kubwa hata kuliko kina Al Hilal Omdurman wakati huu.
kwa sasa hivi.
Kwa wakati huu Simba inauza kuliko hawa kina Al Hilal. Al Hilal ni timu kubwa sana sikatai, lakini brandi zao zimefifia wakati huu.